Kimbia nayo vizuri. Kuna Apostle Stephen Makao, tunashukuru Mungu kwa uwepo wake. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Kuna Apostle Josephat, pigia Apostle Josephat makofi mazuri. Ile crusade sana tulikuwa tunashukuru sana mtu wa Mungu kwa kutupokea na kuwa pamoja nasi. Bwana wabariki na watende wema. Sasa Pastor Collins, Apostle Collins, ninaomba radhi kwako. Mtumishi ameniambia saa hii ya kwamba hatutakuwa na mtumishi kesho mpaka Friday. Sasa ninaomba tu unikubalie, wewe umalizie, wewe ndio mkubwa, wewe umalizie, wewe tukue nawe, au mtumishi wa Mungu leo amalize, tubaki hapa kesho. Alafu tukimaliza mniambie kesho mnataka tuende. You see me, I'm flexible. Mimi I'm flexible. Mimi I'm flexible. Vile mnataka roho anasikia tufanye, tufanye hivyo. As long as iko kwa neno. Bwana asifiwe sana. Kulikuja watu wakasema hapa tunapiga kelele, nikamwambia Mungu wangu ni wa kelele. Nenda soma maandiko. Kama Mungu wangu ni wa kunyamaza, kuja nitanyamaza. Walipotoka hapo hakurudi. That is, na walikuja na chief hapo, kuja na chief hapo. Akasema mama, hapa hii ni kanisa gani? Hii nasikia kelele. Akasema na lile ambalo ilikuwa imeniambia soma hapo. Mzee mmoja akasema hatuna shida na kanisa, ni sauti tu. Sasa tumeweka speaker ikiangalia sana vizuri. Maana our God ni Mungu wa kelele. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni wa kelele. Na ukijua haki yako ongea hiyo. Vile watumishi wa Mungu Bwana atawadirect tufanye, mradi tu injili ihubiriwe Mathare, watu waokoke, tutafanya. Mimi sina mipaka. Nilipokuwa shule ya theolojia niliambiwa kazi yako ni kuwitness Christ na matokeo mwachie Yesu. Bwana asifiwe sana. Tusimame tulete mtume wa Bwana Pastor Josephat akuja nena nasi jioni ya leo katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri wakati mtumishi anakuja kwa jina la Yesu Kristo. Welcome sir.
Simpigie Reverend makofi mazuri. Siujipigie makofi mazuri. Ingekuwa si kwa neema ya Bwana hatungeweza, lakini kwa neema ya Bwana waambie itawezekana. Hiyo waliosema haitawezekana waambie inawezekana. Amina. Si upate kiti yako.
Kuna mambo ingine lazima wewe ujitie nguvu ili ukaweze kuyaona.
Vitu hazionekani hivyo.
Maandiko inasema na kutoka wakati wa John the Baptist ufalme unachukuliwa kwa nguvu, sio kitu ambayo inachukuliwa urahisi. Ninataka nikuambie siku ya leo, kunazo vitu ambazo tutaenda kuchukua by fire, wao wapende wasipende.
Nabii wa Bwana, waambie tulilelewa Mathare na Mathare lazima itakombolewa.
Amen.
Kisasi cha tanguliye ni cha nione ubandisha Mathare.
Waliotangulia walishindwa kubadilisha Mathare, lakini siku ya leo nataka nikuambia kwamba lazima Mathare itaenda kubadilika by fire by force. Maana kizazi kiliozaliwa sio kile kizazi walichojua. Ndio wasee walikaa chini wakafanya ibada wakasema haitawezekana, lakini nimekuja na habari njema nikuambie, usiangalie nguvu yako kidogo, hata tazama uone vile Bwana ako na mipango miema na wewe Reverend.
Amen. Amen.
Kuna mipango Bwana aliyopanga katika maisha ya mtu ambaye itaenda kubadilisha maisha ya wengine.
I believe.
Mimi sihubiri nibadilishe kwangu, nahubiri nikijua kuna nafsi iliyo mahali ambayo itaenda kukombolewa.
I believe.
Ati walisema Mathare hakuwezi kupatikana kitu chema, Mathare hakuwezi kukuhubiriwa injili ikasikika. Unajua ukizunguka hii Mathare utashangaa sana. Kupata kanisa iko na watu 50 ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakifika 20 tu unainukiwa, unaisha.
Lakini nataka nikuambie mtume, siku ya leo Mathare tunaenda kuimiliki. Wao wapende wasipende, lazima kuwe na ushuhuda wa kipekee katika haya madhabahu, maana Bwana kuna kitu ataenda kutenda.
Kukanyanga tu, maandiko inatuambia na mahali tutakapokanyanga
Tutaenda kumiliki. Kama tulikanyanga mji, lazima tutamiliki mji. Kama tulitembea katika huu mji, nataka nikuambie lazima utamiliki. Hebu tusome. Kuna msomaji mzuri wa Kiswahili ama ukapata kunisomea Second Kings 7 verse 3. Maandiko inasema hivi: and there were four leprous men at the entry of the gate. Na kulikuwa watu wanne walikuwa na ukoma katika malango. Na Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ako na ukoma hawezi akafanya kitu, hawezi akajisaidia, maana yeye ako na ukoma. Ninajua siku ya leo kila mmoja kuna ukoma uliomshika, na huo ukoma unasababisha usiweze kusonga, lakini Bwana amenituma na habari njema siku ya leo. Nataka nikuambia kwamba ukoma wako hautakuzuia kusonga mbele.
Basi walikuwepo watu wane wenye ukoma
Kulikuwepo na watu wanne wenye ukoma
penye lango la mji,
katika lango la mji, wakasemezana,
wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
mbona tukae hapa mpaka tufe? Tutaishi hapa Reverend, tutaishi hapa Mathare mpaka tuishie hapa kweli? Haitawezekana. Lazima tuchukue zile vyetu, maana Bwana ametupea nguvu licha ya kuwa tuko na ukoma. Bwana anajua vizuri ndio tuko na ukoma, lakini ako na uwezo tena mambo mapya. Haleluya.
Hey.
Unajua tumeishi kudhihaki watumishi wa Bwana.
Yes.
Tukisema huyo hafai, maana anafanyanga hivi na hivi, ndio huo ni ukoma wake, lakini Bwana anamtumia licha ya kuwa na ukoma.
Haleluya.
Kulikuwa na watu wanne waliokuwa na ukoma. Wafalme wa Pili 7 kuanzia mstari wa 3.
Basi walikuweko watu wane wenye ukoma penye lango la mji,
Tuendelee. Penye lango la mji wakasemezana,
wakasemezana, mbona tukae hapa hata tufe?
mbona tukae hapa mpaka tufe? Tuendelee.
Tukisema tutaingia mjini,
Tukisema tutaingia mjini,
mjini mnajaa.
mjini mnajaa.
Basi
Bado tukisema tuende Isili, tutapata bado huko kuna shida, maana tunapata Waislamu wamesimamisha maroho ya kwao, maroho ambao haiwezi ikaruhusu Injili. Ninataka nikuambie, licha ya kuwa tuko na ukoma, kunao kitu Bwana ataenda kutenda siku ya leo, kitaenda kushangaza maisha yako.
nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Haya, na tuende jeshi la Washamu
Nao wakasemezana waende jeshi la Washami.
wakituhifadhi.
Mtume, tusiongope, tusiongope hao watu, tusiongope kutoka nje kuwaambia Kristo anaokoa, kuwaambia Bwana Yesu anaponya. Maana inajua Yesu ambaye ninaleta habari yake ni Yesu ambaye anaponya, ni Yesu ambaye anaokoa, ni Yesu ambaye anatenda mambo makubwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio maana inakuambia kwamba tukae chini siku ya leo, tusemezane, tuambiane ya kwamba tuwaendee hao, tuwaendee hao wanaosema hatufai, tuwaendee, tuwaambie bado Kristo ndiye ako na msaada.
Yes. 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 Glory. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Wao walisema hatutahubiri, lakini nataka nikuambie kuna habari njema, tuwaendee sasa wao, maana hawatatushinda.
Yes. Sema. Yes. Ndio.
Ndio waliona wako na Firauni, lakini sisi tuko na ile kubwa ambaye iko na uwezo na iko na ushindi.
Yes. Ndio. Glory.
Halo, halo.
Hello. Hello.
Yaani wakawa wamekaa, nikiangalia naona wakiwa wamekaa wanasemezana, tutakaa mpaka tufe, tutakaa hapa mpaka tuishe.
Yes. Yes.
Lakini wakasemezana, mtume, tuamke twende, twende hao watu ili tukahubiri Injili.
Yes. Twende. Yes.
Lazima tuwaende, lazima tutembee.
Ndio. Ndio.
Licha ya kuwa walitukata miguu, kuna neema ya kutembea, kunao neema ya kuvunja nira, kunao neema ya kuharibu protocol, kunao neema ya kukataa kukaa.
Yes. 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 Ndio. Yes. Neema. Yes. Neema. Yes.
Mahali pamoja.
Ndio.
Halo, halo.
Halo. Halo.
Siku ya leo tunatangaza katika haya madhabahu, ukoma utaisha.
Yes. Ndio. Ndio.
Tunanena ukoma umeisha, ukoma umeisha.
Ndio. Utaisha. Utaisha.
Licha ya kuwa walionekana watasonga, ninanena ukoma umefika kikomo.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ha, asante Bwana. Kuna neema ya kipekee itaenda kutembea mahali hapa. Kuna watu ambao wataenda kufunguliwa. Kunao manabii wataingia kiwango kingine. Kunao neema ya kiunabii itaachiliwa mahali hapa ambaye hakutakuwa na mmoja wa kuzuia. Kunao neema ya multiplication katika madhabahu. Licha ya kuonekana tulionekana tuko watatu, lakini Bwana anasema hatuko watatu, maana ako mahali pale.
Yes. Anasema yes. Ndio.
Siku ya leo huyo mtu wa nne ataenda kufanya kazi.
Yes. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Walikupiga lakini hawakujua ni nani aliyo nyuma yako.
Yes.
Walikupiga hawakutazama wakaona aliye na nyuma yako ako na uwezo wa aina gani. Ninataka nikuambie, aliye nyuma yako ako na uwezo zaidi. Alianzisha ndiye atakayekamilisha. Hebu tuendelee.
Aha. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, yaani akama masha pala ndia zikilawanza baki okoni tene nikuya nipo mokelile.
ili wa Yes. Yes. Yes.
Hapo ndipo walipoamuka wakasema twende sasa, maana tunajua siri ni kuamuka asubuhi na mapema.
Ndio. Yes.
Lakini kanisa ya siku ya leo ukiambia mke saa 9 iombe zikaamka. There is power in the prayer.
Amen.
There is power in the prayer.
Yes.
Ukiamka uombe usiku saa 9, wakati ambapo majeshi wameachiliwa, na wewe utakuwa na uwezo wa kuwapiga.
Yes. Amen.
Lakini wakipata ukiwa umelala, jamani, utaishia mahali pale.
Aha.
That's why unaona tumejaza tu nyumba twingi hapa kwa maombi, lakini kanisa haiko.
Yes.
Wapi kanisa ambao inasimama na ukweli?
Yes. Ndio.
Wapi huduma?
Yes.
Mchungaji, nasikia nikiambiwa hapa, wacha kusema ati wewe ni pastor ama wewe ni nini. Hapa huduma itakuwa imeshika.
Amen.
Watu wataanza kukuja, utashangaa.
Amina, amina. Amen. I receive it.
Haya madhabahu watu wataanza kuandamana hapa, wanakuja maombi, maana kuna neema fulani ambayo imeachiliwa katika haya madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Najua mimi ninatumianga prophetic anointing sana sana, na Yesu asifiwe sana.
I receive it. Amen.
That's why ninakiongea, ninakuanga na ujasiri, ninajua kile ninachoongea.
Amen.
Licha ya kuwa mimi ni mtume, ninajua neema ya unabii iko ndani yangu.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio huwa inafanya kazi wakati operation inaanza.
Yes.
Kama vile ninavyokuambia siku ya leo, hakuna mtu ambaye atakuzuia.
Oh, yes.
Ndio walikuzuia, wakakuwekea ukoma, wakakuwekea mambo mengi, wakasema huwezi kuwa na kitu chema, lakini Bwana ananiambia anaenda kubadilisha hali, anaenda kubadilisha. Ndio walikusema, wakasema huwezi ukafanya kitu, lakini Bwana anasema wewe ndio utaenda kuwa kichwa.
Amen. Amen. I receive it.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakamuuza Josefu wakidhani wamemumaliza, wakadhani wamemumaliza Josefu wakati walipomuuza, lakini hawakujua Josefu ndiye atakaye kuja kuwasaidia, maana njaa inakuja na hawakujua kana kwamba njaa inakuja. Hao waliokupiga vita, mtume, nataka nikuambia kwamba kuna siku wataamka waseme, hii shida niliyo nayo, hii shida ni mtume anaweza akatoa, hakuna mtu mwingine, ili wakaweze kuja. Kuna watu Bwana anaenda kusababisha washikwe na mambo ili wakukujie. Nabii wa Bwana, amka hapo ukuja hapa. Amka hapo nyuma ukuja hapa mbele. Wewe kuja hapa mbele.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Waashamu, kumbe hapana mtu.
Wakapata hapana mtu.
Yaani kuna vitu Bwana atasababisha hata maadui zako wakimbie watoroke, maana sitakuwa si vitu za kawaida. Hawataziona vile waliziona, ndio walikukataa, lakini inabidi wanyenyekee, maana mafuta inafanya kazi.
Yes.
Ninataka nikuambie siku ya leo, ile mafuta Bwana aliyoweka ndani yako lazima itafanya kazi.
Yes. Amen.
Ili maadui zako wanyenyekee, ili maadui zako wakutafute.
Yes. Ndio.
Mafuta ikiwa haifanyi kazi,
Maana walikuwa wamesikiza Washami kishindo cha mienendo ya magari, kishindo cha farasi.
Bwana alikuwa amesikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana alikuwa ameachilia sauti nyingine ya kipekee. Kuna vitu ambazo zinaweza zikaachiliwa katika maisha ya mtu akawa asikii vile alivyokuwa anasikia, yaani kama alidharau mtumishi wa Bwana. Wacha nikuambie mtume, wakati nilikuwa hapa kuna mama alinidharau, sitamsema jina. Alinidharau akanitukana, akasema na aka kanisa ka watu watatu kanapiganga kwa kelele. Wacha naye Bwana akutane naye. Kuna vitu zitafanyika katika maisha ya mtu aelewe Bwana ni nani. Mtoto akaenda akangojeka na akaanza kufa. Akakuja akachukua mtoto akakuja kutupa kwa madhabahu. Naye nikachukua yule mtoto nikaita Bwana, Bwana akaitika. Hiyo siku akajua kunaye Mungu ambaye anaweza akaokoa. Licha ya kuona watu ni wawili ama watatu, neno inaniambia kwamba mahali palipo wawili ama watatu, Mungu yuko mahali pale. Usidharau kanisa, usidharau watu kuwa ni wachache, lakini kuna neema fulani ambaye huwa inaflow mahali pale.
Yes. Amen.
Penda tu kutembea na neema, penda tu kutembea, neema ikuongoze, uone vile vitu zitachange. Haleluya. Situendelee. Wakasikia.
Tazama, wakasikiza kama Washami kishindo cha mienendo ya magari,
Wakasikiliza. Yaani Mungu akaleta sauti kama sauti ya magari
kama kishindo cha farasi
na kama kishindo cha farasi.
na kama kishindo cha jeshi kubwa.
Yaani wakiwa wanakaa wanaona hiyo ni jeshi kubwa, si kama ile Bwana anaenda kuachilia ili watu wakapate kuokoka, maana watasikia ni kana kwamba mauti inakuja. Maana ili Bwana akaweze kuokoa watu wake lazima awanguze. Wengine wataenda kungojeka ili wakapate kumkujia Bwana.
Oh yes. Ndio Bwana.
Wengine ambao nyumba zao zitapata amani mpaka Bwana aonekane.
Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti.
Wakaambia, jeshi la Washami ikaambiana, tazama mfalme wa Israeli ametengeneza jeshi kubwa. Hiyo ndio jeshi ambayo Bwana anaenda kutengeneza. Ukiwa unakaa tu unangojea, unaona jeshi imeingia, watu 500 wanaokoka siku moja. Wengine wanasema hatuwezi tukakaa hapa, mchungaji akiwa anakufa na njaa, lazima tuendee mtumishi tukambariki siku ya leo. Halo, halo, maana jeshi la Washami imeanza kusikia sauti, imeanza kusikia sauti, sio ile sauti wanaoijua, lakini ni sauti ya Bwana. Ninataka nikuambie jioni ya leo, kunao sauti itasikika ambayo itafanya mambo yako ibadilike. Kunao sauti itasikika itafanya biashara yako ibadilike. Kunao sauti, nasema kuna sauti itasikika itafanya huduma yako ibadilike. Wao waliosema hutaenda mbali, ninataka nikuambie siku ya leo wataenda kukuona ukienda kubadilisha mambo.
Kwa hiyo waliondoka wakakimbia,
Nao wakaondoka wakakimbia,
kungali giza bado,
kungali giza bado,
wakaziacha hema zao,
wakaziacha hema zao,
farasi zao, punda zao, kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Ndio. Wakakimbia.
Just imagine mtume, watu wanakimbia na hakuna kitu kiko. Ni Bwana tu amefanya, ni Bwana amefanya ili usiendelee kukaa mahali pamoja. Bwana anafanya tu wasipate amani, wasipate amani mahali pale. Hivyo ndivyo ninasema, hivyo ndivyo Bwana atawafanya wakose amani kwa niaba yako.
Bwana anafanya vitu zinabadilika. Yesu asifiwe sana. Unajua watu wanasemanga vitu zina change. Mimi nimeona vitu zikichange. We, nakuuliza, hapa kuna mtu ashaifukuzwa kwao? Siku moja hivi ukaamuka ukaambiwa na babako na mamako, leo hatukutaki na hufai kujenga hapa. Ukaamuka hivi ukajipata ni kama maisha yako imebadilika completely. Yesu asifiwe sana.
Ushuhuda, Bwana anatengenezanga ushuhuda kivingine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Akatengeneza wale vijana walioonekana hawana nguvu,
kama vile Bwana alivyonitengeneza. Mimi nikihubiri Injili mtume, sinanga wasiwasi na sinanga kutegemea fulani. Ninajuanga kunaye yule aliyeniita na atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukikuta nikihubiri na uhubiri, upende usipende, kama ni kwenda uende kukuje mwingine.
Maana lazima nikuambie, dhambi kama ni dhambi wacha itwe dhambi. Kama ni kuhubiri wacha tuhubiri ukweli, ili watu wa Bwana wakawekwe huru.
Hii kitu nimelipia gharama jamani. Nikaamka hivi nikaambiwa na babangu na mamangu usijenge hapa, na nikaamka nikatoka.
Maana injili lazima ihubiriwe. Nikawaambia lazima nitahubiri, wapende wasipende, licha ya kuwa mlinizaa na mkanikataa, ninajua kuna yule aliyenikubali, huyo ndiye atakayeenda kukukubali, na akikukubali maisha yako haitabaki vile. Lazima uamuke na uanze kung'aa, lazima uanze kuangaza.
Glory!
Maana neema ya Bwana, ninasema neema ya Bwana itakuwa juu yako, na neema ya Bwana ikiwa juu yako, uhitaji mwanadamu, unahitaji Mungu peke yake ili maisha yako ikabadilike. Neema ya Bwana, ninasema neema jioni ya leo, neema itakuwa juu yako, na neema ikiwa juu yako maisha yako itabadilika.
Sio kubadilika tu,
yaani ibadilike kabisa.
Mimi hii injili nimelipia gharama, that's why naongeanga. Nikihubiri ninajua kile ninahubiri. Kama ni vita ya wachungaji nimepitia nikatosha.
Nikaambia Bwana, ni wewe Bwana baba yangu ulioniita, siwezi nikasikia sauti. Mwanadamu anaweza akajifanya kamungu kadogo, lakini siwezi nikamwabudu. Penda sana kuabudu Bwana, penda sana kutafuta Bwana. Wenye ukoma hawangetafuta Bwana, hawangeona
mema ya dunia hii. Soma hapo tumalize, nataka kumalizia hapo. You Jesus.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala, wakanywa, wakachukua fedha, na dhahabu Na mavazi.
Wakala, wakanywa, wakachukua fedha Simama uchukue fedha. Simama uchukue fedha, dhahabu na kila unachohitaji.
Yes. Amen.
Tuendelee.
Nitarudia. Basi wale wenye ukoma wakafika mwisho wa kituo,
Wakafika wale wenye ukoma wakafika mwisho wa kituo,
wakaingia katika hema moja,
wakaingia katika hema moja, wakala, wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda kuficha, wakarudi,
wakala, wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda kuficha, wakarudi, wakaingia katika hema ya pili,
wakaingia katika hema ya pili,
vile vile wakachukua vitu,
vile vile wakachukua vitu,
wakaenda wakavificha,
wakaenda wakazificha.
Ndipo wakaambiana,
Ndipo wakaambia,
mambo haya tufanyayo si mema.
Mambo haya tufanyayo sio mema.
Leo ni siku ya habari njema,
Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza
na sisi tunanyamaza, tukingoja hata kutakapopambazuka,
tukingoja mpaka hata kutakapopambazuka,
madhara yatatupata.
Madhara
Basi twende tuwaambie watu wa nyumba ya ufalme.
Basi wakaenda wakaita mabawabu ya mji,
Simama hapo, fika tu hapo. Wakaingia katika hema, wakachukua vitu zao, maana walikuwa na njaa, walikuwa hawana fedha, walikuwa masikini.
wakala.
Siku ya leo nataka nikuambia kwamba ni siku ya kuchukua vitu zetu ambazo Ibilisi alichukua, ile huduma iliyochukuliwa, ile unabii uliochukuliwa, ile business iliyochukuliwa. Nataka nikuambie ni siku yako, ukaingie katika anga ukachukue vitu zako. He shall be permanent.
God has done for me, he shall be permanent.
He shall be permanent.
Oh,
Shall be
permanent.
What the Lord has done for me, he shall be permanent.
permanent.
He shall be permanent. He shall be permanent.
Oh,
What the Lord has done for me, he shall be permanent.
yes, permanent.
He shall be permanent. He shall be permanent. What the Lord has done for me, he shall be permanent.
He shall be permanent. He shall be permanent. What Lord has done for me, he shall be permanent, permanent.
He shall be permanent.
Yesu katawale sasa.
He shall be permanent.
Bwana ukatawale kwa neema yako.
What the Lord has done for me, he shall be permanent.
Bwana ukafungue watu wako. Permanent.
He shall be permanent. He shall be permanent.
Neema yako ikatoshe, nguvu zako zikatawale Bwana.
What the Lord has done for me, he shall be permanent.
Permanent.
He shall be permanent. He shall be permanent. What the Lord has done for me, he shall be permanent.
Somebody pray. Baba, inafungua anga ya watu wako. Naomba Bwana Jehova Shaddai neema yako ya kipekee. Naomba Bwana wingu lako ikatande mahali hapa katika jina la Yesu. Baba, inanena Jehova Shaddai mwanzo mpya katika jina la Yesu. Wale wote waliofungwa, ninanena Bwana ufunguo katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila maagano, kila madhabahu ya kutuzuia, kila agano zote Jehova inazikataa in the mighty name of Jesus. Somebody pray, somebody pray, somebody call upon the Lord. Oh my Father, my God, I call upon you Jehovah, I call upon your name my Father.
Tawala, unaweza Yesu, unaweza Yesu, tawala Baba yangu, tawala Yesu, maana unaweza Baba yangu, unaweza Baba yangu, katika jina la Yesu tawala watu wako Roho Mtakatifu unaweza, kwa jina la Yesu Kristo, tembelea ukatuonekanie Baba yangu, tembea unaweza Baba yangu, tunatembea unaweza, tunakuinua, tunakuabudu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Ukatawale Bwana, ukaneemesha neema yako Jehova. Watu hawa Bwana Jehova wakakutana na neema yako. Watu hawa Bwana wakakutana na neema yako. Watu hawa Bwana wakafunguliwa Jehova. Watu hawa Jehova ninawaitishia neema katika madhabahu haya. Ninanena Jehova neema. Oh my God, oh my Father, oh my God, oh my Redeemer, oh Shakatarara. Ni wewe Bwana unayetawala, ni wewe Bwana unaotenda, ni wewe Bwana uliofungua, ni wewe Bwana uliosaidia wenye ukoma Bwana.
Yesu tawala Yesu, unaweza Yesu, unaweza, uinuliwe uabudiwe Baba yangu, wewe unaweza Yesu.
Naomba Bwana jioni ya leo ukasaidia mtu, ukakomboa mtu Jehova, ukainua mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Somebody pray, somebody pray, somebody call upon the Lord, somebody surrender, somebody surrender.
Yesu unaweza, unaweza Baba, unaweza. Hakuna mwingine kama wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe Baba yangu.
Oh my Father, oh my Father, oh my Father.
Baba, sasa tutatembea damu yako ikatutetee Yesu, damu yako ikatuongoze Baba, maana unaweza Baba yangu.
Ni wewe Bwana unaotenda, ni wewe Bwana unainua, ni wewe Bwana unaondoa aibu. Naomba ukaondoe aibu katika madhabahu haya.
Sasa tuandalie Baba Yesu, chunga Bwana wa mamlaka tawala, chunga Baba ukatuonekanie, chunga Baba ukatusaidie, chunga ukatuonekanie Baba Yesu, maana unaweza Baba chunga ukaonekane
Naomba ukaondoe aibu, naomba ukaondoe aibu, naomba ukaondoe aibu. Ondolea huyu mama aibu, ondolea huyu mzee aibu, ondolea wachungaji aibu. Jioni ya leo we scatter every demonic spirit. I scatter.
Every powers of the evil, I scatter every powers of the witches in the mighty name of Jesus.
Usiku wa leo Baba ukatuonekanie, tusaidie Baba Yesu, mwenye mamlaka ni wewe Yesu, mwenye mamlaka ni wewe Yesu, mwenye mamlaka ni Yesu Baba, mwenye uweza ni wewe Baba Yesu.
Oh my Father, I declare, therefore you are a liar in the name of Jesus. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unaotenda.
Tawala Baba, tunakuinua Baba yetu, maana unaweza Baba, unastahili sifa na utukufu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Unatawala Bwana, unatawala kwa uwezo wako, unatawala Bwana, unatawala kwa nguvu Bwana, katika jina la Yesu.
Uinuliwe, uabudiwe Baba.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu naumia, nitumie msaada.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Ndiye Bwana atume msaada.
Moyo wangu naumia, nitumie msaada.
Moyo
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Father, naomba ukatume msaada tu.
oh,
Tuma msaada kwa wana wako.
yes,
Tuma msaada Jehova wakati huu. Baba, kumbuka tu hapa huwezi ukakosa mmoja tu.
yes, ndio Bwana.
Bwana, unaweza ukamuinua. Bwana, unaweza Jehova ukatenda kwa ajili yake. Weshi Bwana ukakosa nafsi moja. Baba iko tayari kupokea. Bwana iko tayari Bwana kuinuliwa. Naomba tu neema yako. Naomba neema tu. Naomba neema yako ikainua watu hawa. Naomba neema Bwana Jehova ikazungumza na mtu. Naomba Roho wako Bwana akapate kuintervene.
Siri ya chozi ya wewe wajua, siri ya chozi ya ni wewe wajua, siri ya machozi ya
Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua.
Baba tusaidie tu. Siri ya machozi haya,
Wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua.
siri yako omba kwangu,
Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua.
siri ya tumaini.
Ni wewe
Baba nakabidhi, tuma mikono yako Bwana
Wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua.
Yesu. Siri ya huduma yangu,
Ni wewe
Wajua siri ya
Malaika wako Bwana wa mwangaza, achilia malaika wako Bwana, kafanye operation katika maisha ya watu.
Oh, yes.
Baba, najua hao watu ni watu wako Bwana, hawa ni wana wako Bwana, nawaleta mbele zako Bwana jioni ya leo. Omba neema yako ikawashukie, maneema yako Bwana ikawashukie jioni ya leo.
Yes.
Nanena Bwana na anga zao, nena Bwana na anga zao Jehova.
Yes.
Jua Bwana uko na uwezo, uko na nguvu Bwana Jehova ya kutenda jambo.
Yes.
Baba, inaomba ukawatembelee tu kwa uwezo wako Bwana majeshi.
Ndio Bwana.
Asante Bwana kwa neema hii. Asante Bwana kwa mtumishi wa haya madhabahu, na mkabidhi kwako Bwana Jehova mtakatifu.
Yes. Ndio Bwana.
Naomba Bwana kibali kikawe juu yake.
Ndio Baba.
Hii safari Bwana inajua ni wewe ulianzisha, wewe Bwana utaenda kukamilisha.
Ndio Baba. Ndio.
Mwombea neema yako tu, mwombea kibali Bwana anapoongoza wana wako.
Ndio Baba. Yes.
Baba, mpe hekima, mpe nguvu Bwana.
Yes.
Inajua safari sio hii safari Bwana sio kidogo.
Yes.
Hii safari inahitaji neema.
Ndio Bwana.
Na wana uliotewa wakaandamane pamoja na wewe Baba, inawaombea neema yako.
Yes. Yes.
Wacha mtakatifu Bwana ukazidi Jehova kuwaongeza Bwana majeshi kama vile ulivyonena nami.
Yes.
Naomba Bwana Jehova roho ya multiplication mahali hapa, the mighty name of Jesus.
Yes.
Kila roho ya kuwapiga, roho ya kushindana na wao, Bwana majeshi atangaza Jehova katika kila ufalme.
Yes.
Mene mene tekeli. The name of Jesus.
Yes.
The name of Jesus.
Yes.
Bwana wa majeshi, chukua usukani, maana ni wewe ulioteua mteule wako.
Yes. Yes.
Naomba Bwana ukampe nguvu na mamlaka kwa uwezo wako.
Ndio Bwana. Yes.
Tume wote tulioandamana pamoja na wao Elshaddai, naomba Bwana ukatujaze tu kwa ajili ya kazi yako.
Yes.
Ni asante Bwana, asante Bwana kwa utukufu wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu sana nabii wa Bwana.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. There is something taking over in the spiritual realm. Sema hallelujah. Kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa rohoni. Kuna vitu tumeunda na ukoma unaenda kuisha. Badala ya ukoma tutasaidia mataifa. Tutaponya mji. Wale walipopata fedha walipata dhahabu. Unajua huwezi kusaidia mtu na kitu hauna. Ni lazima upate ndio usaidie. Walikula wakashiba, wakanywa wakatosha, wakavaa nguo ni sawa, wakapata fedha, wakapata dhahabu, wakaona lazima tuitie wengine. Nasema leo kuna baraka, nasema kuna utajiri, kuna neema, kuna kisima tumetoboa. My Father, my God, Mathare likatorabazaya baraka kakatabao yalababazaya makatao yalepekana kotaya ilabao zikana kato rapapazekataka. Kukatokea mavazi, kukatokea chakula, kukatokea dhahabu, kukatokea fedha. Baba, anga ya Mathare sikia, mchanga wa Mathare sikia, kutatokea maji, kukatokea raba oramazika osakata ila mamazaya ikantakata. Majeshi wote wanaokataa tunawavamia, tunawaendea in the name of Jesus. Watatoroka, wataondoka, watatoroka, wataachilia kile chetu, wataachilia katika jina la Yesu. Wamama wabarikiwe, wazee wabarikiwe, vijana wabarikiwe, watoto wabarikiwe. Ndipo tutamwimbia Bwana wimbo mpya na kusema fadhili zako zinadumu milele na milele. Bwana, tutakuinua my Father, matendo yako tutakapoyaona. Uinuliwe na upewe sifa Yesu.
Asante maana umekwisha tenda. In Jesus name. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. What a powerful message. God bless you, servant of God. Mtiwa mafuta wa Bwana, Bwana akutie nguvu. Watu wa Mathare, watu wa BH niwaambie, kuna kitu kiko hapa. Kuna kitu kiko hapa. Kuna kitu kiko hapa. Na hiyo kitu ndio tunaenda kuchimbia, lazima kionekane. Kionekane, sema kionekane. Bwana asifiwe sana. Siku ya Friday, siku ya Friday ndio tunamaliza. Nataka ujipange vizuri tukuje tubariki watumishi wa Mungu. Nataka ujipange vizuri tukuje bless the servant. Hawa ndio tuko na wao hapa. Na hao ndio niliwaambia. Tuko na wao hapa. Tuwabariki. Bwana asifiwe sana. Tuwabariki, tukuje tuwabariki. Nasi tupokee. Tunapoachwa sasa ni kwenda kwa hema ya kwanza tunachukua, hema ya pili tunachukua, hema ya tatu. Sema amen. Sema amen. Karibu sana Apostle Collins utusalimie.